Tunapiga kelele ili tuwape morali wachezaji na hamasa waweze kucheza kwa bidii na watupatie ushindi. Sasa mkianza kunyong'onyea hapa kwenye press conference, mnataka kutuonyesha kwamba tumeshashindwa tayari, itakuwa si sahihi. Nyie waandishi wa habari ni moja ya mashabiki na ni mashabiki muhimu sana, kwa sababu mna sauti mbili, mna sauti ya kelele uwanjani na mna sauti ya vyombo vyenu vya habari ambayo ni sauti kubwa sana. Hebu wakilisheni vyombo vyenu hapa kwenye press conference kwa kuonyesha hamasa kwamba tunakwenda kwenye mchezo ambao tunaamini tumeshashinda tayari. Salamu alaikum. At least inatia moyo.
Ongeza sauti, anasema sauti ndogo.
Mimi niongeze sauti.
Watu wa TV.
Mi napenda kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa dhati ya moyo wangu. Kabla ya kuishukuru TFF, nimekuwa kwenye mpira kwa kipindi kirefu sana, tangu club level mpaka timu ya taifa. Ni kwa kipindi hiki ninaona mabadiliko makubwa sana katika tasnia ya habari. Tunapata kitu wanaita positive. Miaka ya nyuma na baadhi ya elementi ndogo ndogo bado zimebaki japo hazijakwisha, za kupinga kila linalofanyika na kuibeza timu ya taifa kwa kila linalotokea. Goli lile la Zawadi na nini na mambo kama hayo, baadhi yao wachache, lakini kwa wingi wenu sasa hivi tumeanza kuona kwa kweli mna comment ambazo ni positive. Hilo nawashukuru sana. Lakini pia mmekuwa mbele sasa hivi kuiunga timu yetu ya taifa mkono na mmekuwa mkiipigia chapuo, na ni kweli kwamba sasa mambo mazuri ya timu ya taifa si lazima tu kwenye kurasa za michezo ambazo zinakuwa nyuma ya magazeti. Mara hii tunaziona hata front page. Ni jambo kubwa sana ambalo kwa mtu anayeangalia kwa haraka haraka hawezi kuligundua, lakini limekuwa linafanyika sasa hivi na tunaona mechi ya juzi draw ya away si kitu kidogo, si kitu cha mchezo. Tunaona baadhi ya vyombo vya habari front page magazeti wameandika pale Stars yafanya kweli ugenini, Stars yafanya vitu kama hivyo. Wale vijana wakiona mambo haya wanapata nguvu. Kama hujui mchango wake, wanapata nguvu sana na wanaweza kufia uwanjani kwa sababu yenu waandishi wa habari. Lakini pia TFF, ni kweli kwamba tumekuwa tukifanya kazi na federation nyingi za awamu nyingi zilizopita, lakini federation hii mimi sipendi mambo ya kupinda pinda. Si kwa sababu katibu mkuu yuko hapa, no. Niwaambieni federation hii inatupa ushirikiano kwa kiwango cha juu sana kuliko federation zingine zote zilizopita. Mimi nasema hivyo kwa dhati ya moyo wangu, wala sina unafiki. Anayechukia sawa, lakini katika maisha yangu nimejifunza kunyooka. Mambo ya kupindapinda mimi sitaki. Wangekuwa hawafanyi vizuri, hata angekuwepo hapa katibu mkuu, ningemwambia katibu mkuu, hamfanyi vizuri wala hamtupi ushirikiano katika timu ya taifa kuiunga mkono. Hawaachi jiwe lolote bila kuliinua kuangalia ni nini kiko chini ya jiwe. Tumekuwa tukienda kwao tukiomba labda kuingia uwanjani, hatujiwezi, tusaidiwe hata haraka sana. Na mara nyingine hata hatukwenda sisi kuomba, katibu anapiga simu, jamani, vipi, mko vizuri kuingia uwanjani? Bwana, sasa hivi tuko vizuri, tutaingia kwa kujitegemea. Hatuwezi, anatusaidia hapa na pale, amekuwa akitupa misaada, ushauri na kila kitu. Kwa hiyo haya yote ndiyo yanayofanya unit. Tukimjumlisha na ndugu yetu Haji, anateseka teseka mahali fulani kule, anapigwa pigwa vita, lakini ukweli ubaki kuwa ukweli. Haji katika uhamasishaji number 1 Tanzania. Kataa kubali. Kuna vitu vingine uvipati shuleni, kuna vitu vingine uvipati kwa wazazi, kuna vitu vingine unazaliwa navyo, ni Mungu anakupa hivyo vitu. Na hicho kitu kikiwa kiko kwa Haji, msisite kusema kama hiki kitu kiko kwa Haji. Kwa nini mnamuonea wivu gani? Kuna mtu mwingine mmoja hajasoma, nasikia kapelekwa VETA juzi, hajui A wala B, lakini kaunda nini gari. Kwa nini usimsifu huyo mtu? Haji katika uhamasishaji. Na ndio maana niliona walitaka kutesti Zari. Ilikuwaje bwana?
Naona ilishindikana. Haji lazima tuwaseme ili tuweze, bila postmortem huwezi kujua mgonjwa kafa na nini. Ni lazima ufanye postmortem, si ndio jamani? Ili ikiwezekana uizuie. Haji kule wakikuletea za kuleta, njoo timu ya taifa ipo, au sio katibu? Njoo tupige debe kwa faida ya nchi yetu. Huku hakuna wa kukunyanyasa, huku hakuna wa kukupiga. Hata wale wenzangu na mimi wana elementi za ajabu ajabu baadhi yao. Nimepata habari nyumbani kwetu goli la Rwanda lilipofungwa, kuna TV pale lilishangiliwa. La Burundi lilishangiliwa. That's nonsense. Hatuwezi kukaa kimya tukija kuangalia kitu kama hiyo. Unashangilia goli la wageni. Mimi nasema hata ile ujinga wa Haji akicheza na wale Udisongo, sisi kuwashangilia Udisongo, it's nonsense also. Hatuwezi kuikalia kimya. Ili tupate unity ya mashabiki walioshikana ikija timu ya taifa, kwa sababu hapa ndipo panapoleta element. Mchezaji huyu wa Simba akifanya kitu hiki nikishangilie, mchezaji huyu wa Yanga akifanya kitu hiki nikishangilie. Hiyo ni ujinga, huwezi kuupata mahali pengine popote, unapatikana Tanzania tu. Tuumalize kwa kushirikiana na nyinyi waandishi wa habari, tuumalize ujinga huu. Juzi mliona kama tulipata hata mtu mmoja kutusaidia sisi pale nani Bujumbura. Tumefanikiwa kwenda kule chama cha mashabiki, kwa sababu kiko Tanzania nzima. Tuna baadhi ya wanachama wetu pale Ngara, baadhi ya wanachama wetu wengine walikuwa Bukoba, Kyerwa. Kuna bwana mmoja anaitwa Mshobozi, kuna mtu anaitwa Sinzo Bakwila yuko Ngara, yuko Radio Kwizera. Wameorganize na yeye ndiye aliyemfuata mkuu wa wilaya ya Ngara kwamba tunakwenda, na mkuu wa wilaya ya Ngara alikwenda. Kwa bahati mbaya alipata ajali, lakini alitoka salama, ni gari iliharibika. Hii ndiyo aina ya ushabiki tunaoutaka. Ngara, Bukoba walileta watu, ilikadiriwa kufikia nusu ya uwanja. Ule uwanja na watu 20,000, sisi tulikuwa karibu 9,000 pale. Lakini ni pamoja na nguvu ya mashabiki, ni pamoja na nguvu ya waandishi wa habari ambao walipita mikoa ile na kuhamasisha watu, wakatoa nauli zao, watu wakatoa magari yao wakaenda Bujumbura. Mshabiki ni mchezaji wa 12, na ndiyo maana hakuna jezi namba 12 katika uwanja. Iangalieni, mmewahi kuiona? Tumeachiwa sisi. Sasa baada ya kusema hayo, tunakwenda kesho kutwa kwenye mechi ngumu sana ambayo tukiingia na mentality kwamba tushaiua mechi Bujumbura, inaweza ikatuletea balaa. It's a brand new game mpya, kama vile hatujawahi kucheza. Tunaomba uhamasishaji, tunaomba washabiki waje kwa wingi. Natengeneza kidedea, natengeneza vanga moja la hatari. Nitaomba waandishi wa habari ambao hamtakuwa katika majukumu siku ile, njoni jukwaa la VIP A, tushikane. Tunataka tupige kelele wale jamaa washinde kucheza mpira. Lakini muhamasishe wa Tanzania wengine kama mlivyohamasisha mechi ya Uganda. Hivi pale wale Waganda hata wao unaona walikuwa wanaogopa kurudisha goli, kwa sababu waliangalia kabisa kwa sasa hapa tukirudisha goli tunatokea wapi? Ni moja ya silaha ambayo nyie mnaweza sana kuifanya iweze kufanya kazi. Viingilio ninavyosema TFF, viingilio vimefanywa rafiki sana. Mimi sijawahi kuona viingilio vya bei rahisi kama wakati huu. Siku zote tunaambiana 5,000, 8,000, elfu ngapi. Mara hii bukwi mzunguko. Itangazeni sana, tujae, tuje uwanjani, tuwapige Warundi, tuingie katika makundi. Sasa kwa makundi tutaheshimiana. Slogan ile ile, hapa kwetu utoki. Sawa jamani? Na mkitoka leo mkiwaandikia hivyo wataogopa, hapa kwetu mmetushindwa kwenu, hapa kwetu hamtoki. Na zile figisu walizofanya hapa hawezi kufanya, zile za kumweka ndani Msangi ndani. Ila sisi hatulipizi, sisi hiyo kitu hatufanyi. Naomba ndugu zangu tupiganie nchi yetu, hiki ndicho chetu na tutakijenga pamoja. Hakijengwi na Kidau peke yake au Karia peke yake, tunakijenga kwa pamoja. Karibuni sana kesho kutwa, tusikae kimya tukaingia pale uwanjani kama tumekuja kanisani. Pale ni mahali zamani tiketi zile zilikuwa zinaandikwa including entertainment tax, yani ada ya vifijo walikuwa wanaandika, unakumbukaje? Au kuingia wewe zile ada ya vifijo, na maana pale ukiingia unaruhusiwa kupiga makelele Umelipia ada yake. Sawa jamani? Mimi naomba niishie hapo. Karibuni sana kesho kutwa mapema tuwahi kuchangamsha pale uwanjani. Asanteni sana.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.